Mimi kwa majina naitwa Samuel Chacha Kichere. Naitwa Samuel Chacha Kichere. Nadhani ilikuwa muda wa saa 8 nilikuwa niko hapa nyumbani. Mvua zilipokuwa zilianza kunyesha muda wa saa 7. Watoto hao waliondoka asubuhi muda wa saa 2 kwenda kukusanya tukuni porini. Basi baada ya kuwa sasa mvua zilianza kunyesha kama muda wa saa 7. Sasa baada ya mvua kunyesha tukaanza kuulizana, mbona hao watoto wamechelewa? Basi tukawa tuko hapa tunaulizana ulizana, lakini muda si mrefu basi balozi akafika hapa kuuliza kwamba watoto wapo wameenda huko porini. Tukasema watoto wameenda porini. Tunapokea taarifa hapa kuna watoto maporomoko yanayotoka kifusini huko yamesomba watoto. Kuna mtoto mmoja amepatikana amekufa. Hae, basi tukashituka, basi tukaamka kufuatana naye. Sasa wakati tulipoenda mpaka tukafika zahanati, tukakuta mtoto mmoja tayari wamemuokota yuko zahanati. Tulipofika pale na taarifa tena ikatufikia tuko pale pale nani zahanati kwamba kuna mwingine tena tumemuona kule bondeni, yamemsukuma maji kutoka kule yamemfikisha kule bondeni. Basi ikabidi tuandamane tena tufikepo, tukukuta kweli yuko pale maji yameshamuua, yamemrusha yuko pembezoni. Basi ikabidi tukaangalia na wananchi, basi ikabidi tukamchukua. Tulipofika pale tuliangalia chanzo chake ni kifusi. Kuna kifusi ambacho ni mwambataka, naona umerundikwa, yaani kile kifusi kilivyorundikwa kimerundikwa muundo wa kuteleza hivi maji, na maana yanapotoka kwenye kifusi kile kinashuka, yanakuja yakifika hapa kwa chini yanakuwa na mkusanyiko, alafu kuna mtaro kama wameutengeneza mtaro upande wa kifusi upande wa juu. Sasa yakifika kwenye mtaro mle yanakuwa na nguvu nyingi. Labda serikali ingeangalia mazingira, ni kwamba labda uweze kututoa mazingira haya, kama hilo linawezekana wangetutoa. Aidha basi ikatengenezwa uzio mkubwa wa pale wa kuonesha kabisa kwamba yale maji labda yanapofika pale, labda litengenezwe njia ambayo ni mbadala, ambayo ni karabati ambayo linaweza likazuia maji yasije huku, labda yaende mazingira tofauti na huku, sababu maji ukiangalia yakitoka pale kifusini yanakuja kijijini. Ester Samuel alikuwa anasoma darasa la saba na ana umri wa miaka 14. Na Rose Samuel alikuwa anasoma darasa la nne ana miaka 10.
Mimi naitwa Agnes Kayumba Talamo, mkazi wa Nyakabale. Kwa kweli mimi naumia sana tena sana, na ninaongea maneno nikiwa na uchungu mkubwa, kwa sababu si kawaida GGM mfanye mambo kama haya. Kile pale kilele hicho sisi tulishagawahi kufika sana na ninafika kila siku. Kiko hivi, naonyesha hivi. Hapa ni chini, hapa ni juu, hiki ni kifusi. Na maana maji yanavyojaa hapa chini yanazidi, yanatoboa hapa juu ya hiki kifusi, yanapasua, yanafika mpaka kwenye makazi ya watu, na yameangusha nyumba jana, wakiwemo watoto yale maji. Bahati nzuri majirani waliokuwa karibu waliokuwa wale watoto. Sasa jamani, tunaumia au kama ni wao, ili tukio limewapata wao, ni mtoto wake mwenyewe au ni watoto wao wenyewe. Kwa kweli mimi naiomba serikali kwa upande wangu, Suluhu Hassan alitazame hili kama mama wa familia aliyeamua kuibeba familia nzima, Tanzania nzima, nchi nzima. Aje tuangalie sisi Nyakabale tunavyoteseka. Maji tunakunywa ya sumu. Mtu anavimba tumbo, hana mimba lakini anavimba tumbo kupitia ile sumu. Tulikuwa tuna kisima chetu hapa ambacho kilikuwa tunakitegemea, lakini sasa hivi kimeingiliwa chumvi, kimeingiliwa sumu. Maji sasa hivi sio mazuri kwa sababu ya GGM. Kama wanaona kwamba sisi hawatuhitaji hapa, watufanye kama ndege, watembee kila kajumba, wanatoa haki yao, watu tuwapishe wafanye mambo yao kwa nini wanavyotaka, ili sisi wasiendelee kutuzuru. Tunazulika sana kwa kipande kikubwa. Naiomba serikali isimame, itazame hili. Watu watakufa na wataendelea kufa mpaka na wajukuu mpaka na witukuu wataendelea kufa kwa hapa jiji.
Pamoja na hili lilotokea leo, lakini tumeamini kwenye kupitia kikao chetu kidogo cha ndani kwamba kuna malalamiko mengi sana ambayo yamekosa nafasi nzuri ya kusikilizwa. Lakini kati ya wajumbe tulioko kwenye kile kikao wamesema inawezekana yale malalamiko ya mtaa wa Nyakabale yanakwenda, wanaokuja kuchukua yale malalamiko hayafikishi mahara husika. Kwa hiyo kupitia kikao cha mkutano kwa wa mkuu wa wilaya, kupitia mkutano wa mkuu wa wilaya utalazimu management, yani uongozi wa mgodi kufika hapa. Inawezekana wale wanaokuja kusikiliza hapa afu wanakomea nayo kwenye ofisi zao mle kwenye kabati zao, wakawa sio wahusika wa ule mkutano.
Kwa sasa mnaona hali ya hewa, mvua zinanyesha, na kwenye baadhi ya maeneo ndani ya wiki hii katika wilaya yetu ya Geita Mvua imenyesha kubwa, maji yamekatisha kwenye barabara, mashimo ya maji yamejaa. Niwaombe wananchi wenzangu wa wilaya ya Geita tuchukue tahadhari katika kipindi cha mvua, na watoto wetu pia tuwaangalie kwa karibu katika kipindi hiki. Tumepoteza watoto wawili, ni msiba mkubwa kwa wilaya yetu ambao wamepoteza maisha kwa sababu ya mvua ambazo zimenyesha ndani ya siku mbili hizi. Niwaombe sana, tunapoona mvua imenyesha ya kutosha, maji yanakatisha kwenye barabara, madaraja yamejaa, tusijaribu kuvuka kama hatuna uhakika na njia inayopita kwenye eneo hilo. Niwaombe sana tuendelee kuchukua tahadhari ili tuifanye wilaya yetu ya Geita iwe salama katika kipindi hiki cha mvua na tusimpoteze mtu yoyote kulingana na mvua zinazoendelea. Kwa wale ambao wamepoteza maisha, tunawaombea kwa Mwenyezi Mungu aziweke roho za marehemu mahala pema peponi. Na sisi tuliobaki tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie mwisho mwema, lakini kubwa zaidi tushirikiane kuchukua tahadhari zote muhimu katika kipindi hiki.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.